Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV na kipindi ni Baraka 16. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only in town, DJP mzee wa Ngwasuma. Nikuwa kurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Miongoni mwa vitu ambavyo tutazungumzia ni kwamba utulivu ambao umeonekana kwa Kivu ya Kusini baada ya mapigano makali, pia vita ambavyo inaendelea jimboni Kivu ya Kaskazini tarafani Masisi, na malumbano ambayo yametokea Kigali kati ya Paul Kagame na waziri wake wa mambo ya nje na mwanadada mwandishi wa habari wa Kinyarwanda na aliyekuwa mlinzi wa vikosi vya rais wa Rwanda Paul Kagame ameweza kufariki jela baada ya kuhukumiwa miaka 20, baadaye akapunguziwa miaka 15, kunabakia tu miaka michache aweze kutoka. Ghafla amekufia gerezani, na hautasikia media yoyote ya Rwanda inazungumza kifo cha huyu kamanda wa Rwanda alifia gerezani, lakini Kongo bakamate tu general umoya, colonel umoya, bamtie mprizo, waone gisi batu wanazaka kupaniki sie ba resortisa bafasi fulani, liberation ya mtu wetu fulani, lakini Rwanda ni kimya. Kuko ba general Rwanda biko mprizo mpaka leo ine hautasikia mtu analalamika. Achana na Rwanda tu, nchi mbalimbali duniani zinawafunga watu wahalifu na makamanda wa jeshi, mawaziri, mpaka marais wa nchi, lakini hautasikia watu wanatoka barabarani kwenda kuandamana liberation ya mtu fulani. Ni aibu sana. Hili pia nitaligusia hili swala ili watu waweze kuwa wanaelewa. Kitu nyingine ni kwamba wazalendo baadhi, sisemi wazalendo, nasema baadhi ya wazalendo wanaishtumu MONUSCO kusema iko inapeleka silaha Minembwe. Unaona? Hapa nianze kwanza na hapa sababu ni clarify watu kitu kimoja. Unaona vita yenye tuko tunapigana sasa hivi, hii vita tuko nayo haiko ile vita ya kimaimai. Haiko ile vita ya kulamuka tu soda, unaamka tu na unaanza kuongea di n'importe quoi, unaanza kufanya maatake manini. Hakuna. Hii vita ni vita yenye iko inaenda na politiki, ni vita ya kisiasa, ni vita yenye kuwa na siri kubwa sana ndani yake. Sasa ili kumaliza hii vita, haiko ile miamko ya kimaimai yetu ya zamani. Zamani tulikuwa tunapigana bila objectif, mais tulikuwa tuko na nini? Na determination. Siko nieleweka pale. Objectif yetu haiko aseme kulibere Bulongo, nono. Bulongo tuko nayo. Nani mwenye atunyang'anya Bulongo? Tuko nayo. Mais tuko déterminé kudefendre Bulongo yetu. C'est ça notre objectif. Benzetu biko na objectif banyanganye. Unaona? Banyanganye. Sasa unakuta wao wanakuja ti sisi tunazuia. Wao wanakuja ti sisi tunazuia. Wao ndio wako na strategie mingi kutushinda sisi, sababu wao wanafikiri tutapita vipi, tufanye nini, tumtafute fulani, tumkorompe fulani, tupitishe mamilisio munyumba ya fulani, tule na fulani. Wanatumia zile njia mbalimbali ili waweze kupita, wachukue kile kenye wako naenda kutafuta. Na sisi hapa ni kuzuia. Tutawazuia hii. Tupige tu lukuta hapa, pa tubakie hapa hapa. Bashakuya bantukuta hapa, tunatongana hapa hapa ti banarudia. Hivyo na hivyo, hivyo na hivyo, hivyo na hivyo, hivyo na hivyo. Ndio kitu kenye sisi tunafanyaga, tulikuwa tunafanya hii miaka yote depuis kimaimai. Sasa leo haiko ya vile, vita ya leo ni vita ya kudéraciner, ya kudesolidariser. Ina maana tuvunje ile ambition yabo iishe, tutoe wenye wako ndani yao, na wao pia tuwagabule wamoja waone kwamba hapana, hii vita tutashindwa. Wengine waone a ewana sie tuko hivi, donc na sisi tuwawekee kamoa déséquilibre ndani yao. Ndio hii vita tuko na sasa. Sasa wengi wazalendo wetu hawajui vile, wangali tuna kile ni kimaimai na utasikia watu wazima kabisa wana waencourager, oh wazalendo, mkitaka kwamba sijui vita ishi mpigane, mwendo mpigane, mkikataa kupigana hivi vita haitaisha, itafika 2018, 2028 vita kingali tu, watoto yuko na nini iko nakwambia hivyo, yeye haiko Kongo, Anakwambia hivyo iko zake Tanzania, anakwambia hivyo iko zake Kenya, anakwambia hivyo iko zake nje kabisa ya hizo zone rouge zetu, lakini anakwambia mwende mpigane. Eske unafikiri kwa hii vita ya sasa hivi mzalendo anapigana na RDF? Hii neno naongea mara mingi, mzalendo anapigana na RDF, asimame tu hapa kwa position yake, seme mie naenda kupigana na RDF. Eske unafikiri ataweza? Hawezi uweza kupigana na RDF. RDF iko na kila kitu, mzalendo hana kila kitu. Iko na silaha zake 2, 3, 4. Atapigana nazo namna gani? Atena nazo wapi? Oh, zamani tulikuwa tupigana na makuni. Teknolojia inabadilika. Zamani tulikuwa na makuni, tulikuwa na mamiogo mfuko, sawa, meleo mambo inabadilika. Kwa hiyo tunaendana na mambo jinsi inabadilika, ndio tunaendana nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, hii makization kusema ke MONUSCO iko inapeleka silaha Minembwe, mimi kwangu nasema ni accusation ni za uongo. Na kama ni za uongo, kwa sababu katika ile ekipe ya verification ya Umoja wa Mataifa ambako wako wanaenda kuko ngambo zote, delegation zote kutoka huku na huku na huku. Sawa, kumbuka ile mekanisme ya verification ya cessez-le-feu selon accord ya Washington inasema kuko kote serikali, kuko kote rebele, kuko kote Washington na pia kuko kote MONUSCO. Wale wote wanaenda kwa pamoja. Sasa uniambie hizo silaha ule mtu wa serikali ataona silaha zinapakiwa mundege kisha waende nazo? Donc tuko tunawaza, sio kila kitu kenye unasikia tu ndo uanze kukiona kiko gisi huko unakisikia. No, haiko vile. Unaona? Haiko vile. Ni vitu vingine ni pia tutumie akili ili tujue kwamba tunatoka wapi na tuko tunakwenda wapi, ili tuweze kukamata misingi sahihi kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu. Maana naambia kwamba siasa inatumika kwa sasa hivi, haiko ile vita ya kwenda kwenda kichwa kichwa, ni vita ya siasa hii ambayo tunatakiwa tuwe tuko nayo. Haya, tunaingia kwa hii pointi ya vita. Mapigano yamesikika maeneo ya Uvira, Fizi, kule kule maeneo ya Alenge. Na kumbuka mara mingi niko nawaambia juu Alenge, Alenge. Ukisimama Alenge huko unaona Mosi nai kwa mbele yako, huko unaona Minembwe kwa katikati pale, na pale tulikuaga pale Alenge. Baada hii ya marepli strategique ikabidi tutoke Alenge tukashuka. Baadaye tena sasa hivi tunaanza kuiwinda Alenge tuweze kuiweka mikononi ili mambo yarudie kama jinsi yalivyokuwa hapo awali. Na ni vitu ambavyo viko vinafanyika, ni vita zenye zilisikika tokea hii siku ya jana ya tarehe 25 za huu mwezi wa 8 2026. Kwa upande wa matokeo ni kwamba FARDC na Wazalendo kwanza ujue wako na uimara mkubwa mno. Mwa hii vita ndugu zangu, sisi Wazalendo na FARDC avec strategie zetu ziko zinatuweka sehemu pakubwa mno za sisi kushindwa kukamatika na adui. Lakini adui tuko tunamlalisha sana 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 sana, kiasi kwamba iko najiuliza kwamba hii mambo iko nakuwa vipi. Ingelikuwa seme hii nchi hii vita wenye wako unapigana tu ni wa Rwanda ewe na ni wao wenyewe, Wanyarwanda tu wao wenyewe, kama tena wakwagi kama washaga rudia, lakini tunajikuta ni ba multinationaux wako ndani. Nchi nyingi ziko zina support Rwanda. Angalia tu mfano kwa Kenya. Una mfano wa nchi kama Kenya, majirani wa majirani zetu, ndugu ambaye ni ndugu yetu, tuko sisi wote ndani ya East Africa moja community, jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi wote ndani ya jumuiya ya Umoja wa Ukanda wa Afrika SADC, lakini iko na support terrorism ambayo iko inafanyika. Anasahau kwamba na yeye pia Kenya kule kwake iko na kuwa atake na ba Al-Shabaab. Unaona? Upande wa Kenya pia kuna machafuko ya wateroristi wa Al-Shabaab, wa Somalia na wa Sudan wanavamiaga kule.
Makote za Maturkana wapi kule, makaunti za Maturkana na makaunti zingine. Lakini anaonaga uchungu saa yeye watu wake kule wanavamiwa, anapigana nao. Tena ule ule ndo iko nakuja tena kusaidiana na waterroristi kuenvahir nchi nyingine. Huku unaona au niveau ya mareflexion ya sisi Africain. Sio Africain tu, sisi wanadamu. Angalia nchi kama Ufaransa. Ufaransa anakuambia ukigusa tu raia wake mmoja, unagusa nchi nzima, itareagir. Donc haipendi kupoteza, kumwaga damu ya watu wake. Haipendi kuharibu miundombinu ya nchi yake. Lakini nchi hiyo hiyo iko inasaidiana na Rwanda kuja kuvuruga Kongo. Kamatia Kongo, Rwanda. Rwanda inaogopa FDLR. Oh, watakuja kushambulia, wataharibisha nchi nini nini nini. Sawa. Tena Rwanda hiyo hiyo iko inaingia kwa kuharibisha Kongo. Donc utakomprendre kwamba dunia, sisi wanadamu ni watu moja, ni viumbe vimoja vya hatari sana. Na ili kuweza kuishi katika hii dunia vizuri, inabidi ujitengenezee mazingira ya wewe mwenyewe kuheshimika na kuogopeka. Hilo basi. Na ndio nchi zote duniani zinaishi hivyo. Interest zake yeye. Haijalishi kwamba kule kwenye anaenda kunaharibika nini, interest yake yeye. Na ndio maana unaona vijana wetu wanasimama, serikali inasimama kusema tutafair blockage kwa hawa watu wasipate ambacho wako wanakitafuta. Na ndio maana huko unakuta kwenye uwanja wa vita wako wanapoteza mno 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 mno, lakini bado still wanaendelea kusogea. Kwa upande wa Masisi, maeneo kama Muhahirwa, maeneo kama vile Bukumbiriri, Nkonke, Mulema, mapigano yalikuwa ni makali, lakini Rezma wazalendo wanaendelea kumaintain position zao na huku wakiendelea kuwafanyia kama kawaida magaidi wa M23. Tutaongea na ndugu yetu hapa Espoir, ngoja nimtafute. Ni Sepe wa Simba wa Nkutu, amekuwa akilalamikia kuhusiana na masuala ya misaada kwa wazalendo. Unaona tuliongea na coordinateur wa nani na porte-parole wa wazalendo Sud Kivu Dalto, anakuambia ke mzalendo mwenye iko kufro, mwenye iko napigana, ule hawezi kulilia chakula, hawezi kulilia silaha. Mwenye iko nalilia silaha ni yule mwenye iko na randaranda mtaani na mabunduki. Unaelewa? Na nikamwambia hii kauli yako ni kauli nzito mno na nitaifuatilia. Nitazungumza na wazalendo wote ambao wapo kulinye de front, watuambie situation gani yenye wako wanapitia kule, kwa sababu ni province yetu ya Sud Kivu. Je, wako wanapata kile ambacho kinasemekana ni msaada kutoka kwa serikali, chakula na silaha wanazipata? Lakini baada ya kuanza kuuliza uliza, unasikia wako wanalalamika kwamba hawapati. Sasa tunajiuliza, porte-parole anasema wako wanapata, wao wenyewe sur le champ wanasema hawako wanapata, na hawa ni makamanda wenye wako wanajiangaje kupigana, wako wanapigana kabisa. Simba wa Nkutu, Simba wa Nkutu nafikiri haiko muza. Simba wa Nkutu wengi tunamjua. Simba wa Nkutu tunamsikia kazi iko nafanya Walungu, Makabare kule, ni kazi kubwa. Unaona? Sasa tukisema kwamba hawapati huku mara wanapata, tutamsikiliza tusikie nini. Naona kama mtandao kidogo unasumbua. Ingekuwa ni vizuri aweze kuungana na sisi ili tuongee naye atuambie hali iko na kuwa vipi kule. Huku tukisubiria kuweza kujiconnect naye, tugusie swala la mwanajeshi ambaye amefia gerezani Rwanda. Mmoja kati ya makanali wa jeshi la Rwanda aliweza kuhukumiwa. Sasa hii kitu Mkongo inakuwaga inaleta paniki kubwa. Mkongo unasikia watu wanaanza kulalamika, watu wanapiga ngenga, watu wanaanza kusema sana juu ya hukumu ya makamanda ambao wanashutumiwa labda kwa ulaji wa rushwa, kuhusika na masuala ya kuyumbisha usalama. Unakuta Kongo paniki inakuwa ni mingi sana, lakini hiki ambacho kimefanyika Rwanda hakuna mwenye iko na kiongelea. Unaona? Hakuna mwenye iko na kiongelea, kinakaa kabisa kimya kimya, Ni Wanyarwanda wao wenyewe, serikali ya Rwanda hiyo peke ndio wenyewe inahusika na mchakato wa watu wake. Huu bwana ni mmoja kati ya makamanda waliosimama na utawala wa Paul Kagame. Aliweza kuhukumiwa kwa makosa ya kijeshi miaka 20. Baadaye serikali ikaweza pia mahakama moja ikaweza kumpunguzia adhabu kutoka miaka 20 wakamwekea miaka 15. Anaitwa Bwana Tom Byabagamba. Sawa? Tom Byabagamba alifia jela. Kanali Tom Byabagamba alikuwa kamanda mkuu wa kikosi cha kumlinda rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame. Kanali Tom Byabagamba alikuwa ni kati ya wapiganaji wa kundi la Rwanda Patriot Front, wakati huo wakipigania serikali ya Rwanda. Alifariki akiwa gerezani baada ya kuzuiliwa kwa takriban miaka 12. 18 ans iko prison. Sawa? Haya. Mwi 18 ans et 12 ans. Ilikuwa c'était prévu afanye 20 ans. Bakapunguza 15 ans. Asha kula 12 ans. Kunabakia 3 ans atoke, bakamtwanga kitu. Huu bwana ni kupatika historia kidogo, alizaliwa nchini Uganda ambako alikuwa pia mlinzi wa kibinafsi wa Kagame. Kipindi hicho alikuwa anaongoza kundi la Rwanda Patriotic Front, hiyo APR yao, na baada ya Rais Kagame kuingia madarakani aliongoza pia kikosi maalum cha kumlinda rais, sasa sana kwetu tunaita Garde Republicaine, kuanzia mwaka wa 2002 mpaka 2010. Aliondolewa kwenye kikosi, alipewa amri ya kuripoti makao makuu ya jeshi kwa ajili ya kupewa majukumu mengine. Baadaye alitumwa katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini Sudan Kusini. Aliporejea Rwanda mwaka wa 2014 alikamatwa. Kwa hiyo alikuwa amekaa kizuizini kwa takriban miaka 12. Kanali Byabagamba alifunguliwa mashtaka pamoja na shemeji yake Brigadier Jenerali mstaafu Frank Rusagara ambaye alifariki mapema mwaka 2025. Unaona bwana Machi 2016 mahakama kuu ya kijeshi ya Rwanda ilimtia hatiani Byabagamba kwa makosa ya uhaini, kwa makosa yakiwemo kuchochea uasi, kuchafua sifa ya serikali, kuficha ushahidi na kudharau bendera ya taifa. Alihukumiwa kwa kifungo cha miaka 21 jela na kufunguliwa cheo chake na kijeshi medali. Shtaka hilo la dharau lilitokana na madai kwamba alishindwa kuonyesha heshima ipasavyo kwa bendera ya Rwanda alipokuwa akihudumu na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini. Mnamo Disemba 2026 mahakama ya rufaa ilithibitisha hukumu yake, lakini ikapunguza adhabu hadi miaka 15. Sikiliza makosa. Kongole fungula matoi oyoka ngai bien. Yokanga bien. Banasema parmi dossier za huyu bwana ni nini? Uasi, rebellion, préparatif za rebellion et aussi kuchafua sifa ya serikali, Violation ya consigne, aussi kudharau bendera ya taifa, négligence envers les drapeaux du pays. Unasikia makosa? Ndio makosa. Ngoja tumcheki ndugu yetu hapa kwanza.
Halo?
Ewa ni sawa bwana, karibu sana bwana.
Connexion ndio inavuruga.
No, ya, naona connection ni mbaya, ni mbaya. Nilikuwa nasema hivi.
Ah, okay. Ndio.
Nilikuwa nasema juu ya hiyo malalamiko yenu kama vile wazalendo, lakini porte parole wa wazalendo Msidi Kivu anasema ke wazalendo wako wanapewa mahitaji muhimu sorry, ikiwemo chakula pamoja na mahitaji mengine na serikali. Eske kwenu hapifiki kabisa?
Kwetu hakuna kitu, tunaweza kukosa bâche juu ya kujenga nafasi, tunaweza kutia position vraiment. Est-ce que ile c'est normal?
Amekatika.
Tumsikie tena hapa. Ndugu zangu, mtandao unasumbua. Starlink ni ya muhimu sana. Watu wanatakiwa wakuwe na mtandao wa Starlink. Hii hivi ni kazi kubwa. Tunasumbuka sumbuka sana na mitandao huku, mara watu wanakata, mara wanapata. Aha, unaona kama hivyo inapotea. Nasikia. Hapa hivi unapiga appel direct. Aha. Haya. So, ndo hivyo. Ni makosa ambayo ukiyasikiliza utasema achana na kosa la uasi. Sawa? Kuchafua sifa ya serikali, kusalir image ya gouvernement. Yenye huko nasikia sikia Mkongo ba opoza biko natukana serikali, biko natukana nini? Na, me bana bachia biko tu envie. Banafanya shughuli zao sawa. Bendera inapandishwa, wewe unapita ku drapeau, hautasimama, hakuna mwenye atakufanyia kitu. Be Rwanda unaambiwa ile tu kutokuheshimu bendera ni problem. Ni problem. Unaona? Sasa kesho ni nini? Kesho sio hii. Kesho ni kwamba Kongo wakati ba generaux banakula rushwa, bana comploter na ennemi, tukibafunga Rwanda, serikali ya Rwanda ni ya kwanza kuanza kusimama na kusema kituko tunaonea makabila fulani. Unaelewa pale? Banaanza kutuingizia chuki ya ukabila ke surtout akiwa ni Mswahili. Ke serikali iko inawafunga Baswahili. Serikali iko naonea Baswahili. Barwande banasema. Na parmi sie pia huko mapio za Rwanda zinasimama kuanza kuzungumzia lile swala. Oh, serikali inafunga ba generaux, inafunga ba colonel, ba majoro, banabaonea chantage, sijui na nini. Lakini kile kio kinafanyika Rwanda hakuna mwenye iko nakiongelea. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu serikali ya Rwanda imeweka limit, imeweka mipaka kwamba hapa unaweza sema, hapa hauwezi sema. Chochote kenye kinahusiana na sheria ya nchi, huyu anafungwa, amehukumiwa nini, hauna droit ya kukizungumza kwa réseaux sociaux, hauna droit ya kukaa nchini huko na revendiquer libérer fulani, nous les ressortissants de, nous déclarons ceci, nous disons ceci, la libération est sans condition de notre frère tel et tel. C'est ça un homme congolais. Muko mnajipasua vichwa kufanya ma déclaration libérons fulani. Eske wakati iko kiongozi benye alikuwa anafanya ulikuwa naye? Bana mraposhe juu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Eske alikuwa na kusoliciter? Alikuwa anakuambia kwamba kuko hiki kenye iko nafanya? Acha enquête, enquête zimefanyika. Mimi nakuwa niko na principe moja. Wakati mtu anapelekwa mahakamani swate na anahukumiwa, ewane, haijalishi kama ile hukumu ameonewa ama hajaonewa, deja na validaka kwamba huyu bwana gisi amehukumiwa amekuwa coupable. Amefanya yale makosa, ndio maana amehukumiwa. Sasa ili kuprouver kama iko innocent, tunaanza maenquête après condamnation yake. Ile maenquête ndio itatufournir maelema kusema kwa non, condamnation ilifanyika par erreur. Angalia maelema za mupya hizi, ushahidi huu hapa. Bana revoiraka dossier na ukuta mtu anakuwa iko innocent na anakuwa banamlipa kulingana na makosa yenye balifanya kisheria. Ile inakuwa mais hapana machantage watu kuanza kulalamika, haujui kenye balimfungia, haukuwa naye, unasikia tu habari za mtaani, unasimama libere fulani. Ah, leo hii bakina Yave, bakina nani Gasita, boss, unaona Gasita? Gasita hapa ni Gasita, Gasita, traître Gasita, alisaliti Gasita, aliangusha Gasita. Haya. Justice militaire iko pale. Iko na mapreuve. Kama alihusika na kufanya hivi na hivi, batamkamata. Batamfunga. Sio? Mais kama justice ingali inampatia macho kwanza, ujue kuko vitu vyenye justice ingali inafanya. Ingali inafanya dhidi yake. Eske hii ma revendication ni za kweli? Wanazikulia rando. Wanazikulia rando, rando, rando. Kumbuka, Gasita alikuwa numero D. Numero E wake hivi iko jela. Sawa? Ehe. Sasa Numero D anabakia, numero 1 anafungwa. Kumbuka signature ni ya nani? Ni ya numero 1. Sasa numero 1 anasema tutoke, wewe D utafanya? Wewe utabakia? Utabakia. Sasa numero 1 anasema tika, acha. Wewe utafanya? Unaacha. Sasa banangalia vile vyote bo siko namsemea Gasita. Najua Gasita iko cité mu rapport mapping. Parmi ba criminels bali weza sababisha mauaji, Gasita iko ndani, iko cité mu rapport mapping. Kwa siwezi kumsemea juu criminalité vitu gani ni hulka yake. Alifanya, alicommettre ile ma crime de guerre, iko alifanya vile. Unaona? Lakini sheria inapoingilia kati, acha ifanye kazi yake. Hii hukumu vibaya, hii hukumu vizuri, huku nyuma tufanye sasa upelelezi, angalie je, hukumu imetoka sahihi? Ndo maana halisi ya sheria. Kwa hiyo hiki ambacho kimefanyika Rwanda iwe somo kwa Wakongomani. Huyu anafia mu prison, anabakia 3 ans atoke. Alikuwa condamné 15 après ku réduire peine ya 15, ashatumikia 12 ans, unabakia 3 ans, banakiona huyu akitoka atafanya vengeance. Nini kilifanyika? Bana msimamisha. Hiyo ndo hali yenye iko inatokea. Ndugu yetu tena huyu tumsikilize hapa. Sepe
Nimejaribu kuuza unité.
Na mimi niko nakupigia hapa simu yako banaambia una transfer appel.
Haya, basi acha tuongelee basi hapa juu najaribu kuuza unité kwa hoteli.
Au kata mimi nikupigie juu niko nazo za kutosha.
Haya.
Ngoja nikupigie. Tusikie malalamiko ya wazalendo kutoka Walungu, Shabunda, Kabare. Haya.
Okay.
Tulikuwa tunasema juu ya malalamiko.
Ndiyo.
Hivi ni kwamba tokea tunaanza hii maoperasio zote kule hamjapata ni chochote kutoka kwa radi.
Hakuna chochote tushakapata, na mambo ya government ni mambo ya kusema uongo. Ni bongo, niko nasema bongo. Antuka shie hatupatane na mambo ya gouvernement hapana. Acha tufanye objectif yetu, tupiganie nchi yetu yenye Mungu alitupatia. Gouvernement muko ba traître mingi sana.
Okay. Bo, sisi kwa upande wetu Baraka1 TV na operation yetu Saidia Mzalendo tutafanya hiyo kitu kuko bashe zimoya deja zenye zitakuwa tayari entre leo na kesho.
Ndio.
Nitakontakte gisi ya kutuma hiyo pesa kwa ajili ya kununua hizo bashe. Kisha mengine pia tutakuwa tunaenda tunasaidiana kadiri gisi siku ziko zinaenda. Chochote kenye kitafanyika kule tu mnakuwa mko mnatuambia, tunakuwa tuko tunatia juu coordination itafika kule muda si mrefu kuja kuwaona.
Ah, okay. Ndio tulikuwa na lazima ile en tout cas mnafanya kitu kia maana sana kenye tulikuwa nacho lazima.